Umemlea binti yako malezi salama safi, anasoma dini tokea akiwa ni mdogo, umemzoesha stara akiwa ni mdogo, anavaa hijab, anavaa niqab. Lakini baadaye ulipokhalifu mwongozo wa Mtume, ukamnyima kijana mwenye tabia njema na dini kumpa binti yako, ukapewa mtihani wa kumwozesha yule ambaye unaona kwamba ndiyo sawa wewe kumkabidhi binti yako, ukalikabidhi jitu ambalo halina dini, halisali wala halina tabia njema. Madhara yake, ulipomwozesha binti yako huko, ile sala akaacha. Yani amekaa katika mikono yako zaidi ya miaka 20, anasali, anasoma dini, anafanya kheri, lakini kwa kuwa umemkabidhi katika mikono ya mtu ambaye hasali, ikawa pia na yeye ni sababu ya kuacha swala. Atasaliji wakati kiongozi wake, msimamizi wake katika ndoa hasali? Aweza akaenda zile siku za mwanzo anasali, lakini baadaye akaja akakata tamaa. Hana mfano mwema wa kuiga. Mfano mwema ameuacha kwa wazazi wake, amekabidhiwa kwa mtu ambaye hana msimamo wa dini, na ile stara aliyokuwa anaivaa akaitupa. Mwanaume hataki, mimi sitaki kutembea na mwanamke anajistiri namna hii, siwezi mimi kufanya mambo haya. Ili tuweze kutoka out lazima uvae hivi na hivi. Unajizeesha na stara hapa, unavaa maijabu ijabu yako hapa. Haya ilikuwa ni huko nyumbani kwenu, kwangu sitaki masala haya. Muda wa kuwa ushaingia katika himaya yangu na usimamizi wangu, haya siyataki. Utaevaa haya ukienda nyumbani kwenu kuwasalimia wazazi, ama hapa nyumbani kwangu sitaki masala hayo. Akawa sasa ni mtu wa kuvaa vijora, na amefika siku za mwanzo anamuuliza mume wake, anataka kwenda madrasa kujifunza Uislamu wangu, nilikuwa nasoma kipindi nipo nyumbani kwetu. Akanyimwa ruhusa ya kwenda madrasa. Baadaye marafiki zake wakawa ni watu wa mtaani, wanawake wasiokuwa na maadili. Mara baadaye anafunguliwa na yeye ofisi ya biashara, mara na yeye amefunguliwa saluni. Amepoteza dini, amepoteza maadili mema aliolelewa kwa wazazi wake. Kwa nini amepatikana haya? Kwa nini? Watu wamekosa elimu, elimu ya kisheria.